Ili mwanamke aweze kutungisha ujauzito ni lazima yai lake lipevuke. Sasa mayai huwa yanapevuka kwa awamu. Kwa hiyo kwa sababu kuna mayai upande wa kushoto na upande wa kulia, imekaa hivi. Kwa hiki kifuko kina mayai mengi tu na hiki kina mayai mengi tu, sawa, kwenye uzazi huko. Sasa mwezi huu kawaida huwa linatoka yai la upande huu, mwezi unaokuja linatoka upande huu. Kwa hiyo inakuwa yanapokezana. Sasa ili uweze kujua kama yai limepevuka, wengine wanaweza wakaonyesha dalili kwa nje, yani dalili za mwili, sawa. Lakini wengine hawaoneshi, lakini wengi wanaonesha. Na ukitaka ujue yai limepevuka, basi kuna dalili kubwa tatu ambazo unaweza ukazi experience ukaziona. Kitu cha kwanza utaanza kuona ule ute. Ute ule unafanana na yai, yani sawa na ule ute wa yai. Achana na kile cha katikati, kile kiini, kuna ule ute wa pembeni unafanana na ule, unakuwa una natanata fulani. Ule ni ute mzuri kukuashiria kwamba yai limepevuka na upo kwenye kipindi cha hatari cha kupata ujauzito. Lakini pia inawezekana yai limepevuka lakini ukashindwa kubeba ujauzito kutokana na sababu mbalimbali, either tubes zimeblock au hivyo. Kwa unakuta kuna mechanical factors pale, physical factor ambazo zimezuia yai lisishuke. Lakini pia utakuwa unapata dalili za joto. Unakuta mwili unakuwa wa moto sana. Mtu anaweza akakushika akakwambia wa moto sana, au mwenyewe ukawa unajihisi ile hali ya umoto sana, ujoto. Kwa sababu metabolism wakati huo zinakuwa zipo juu sana, hormones zinakuwa zipo zinashughulika kwa wakati huo kwa sana. Lakini pia kitu kingine utakuwa unapata libido inapanda juu, yani sexual desires zinaongezeka, yani kutaka kujamiana na mtu inaongezeka, kwa sababu ni kipindi cha homoni zinabadilika kwa kasi sana. Ni sawa sana kile kipindi ambacho mtu anakuwa period. Wengi sana wao wanasikia mihemko ya kujamiana kwa sababu ni kipindi ambacho homoni zinakuwa nyingi sana kwa kasi, zile process zinakuwa nyingi sana. Kwa kisha hizo dalili tatu, unapata ute ule wa utelezi, unapata hiyo joto na pia kupata ile hamu ya tendo la ndoa sana, basi unaweza ukawa upo kwenye zile siku zako za hatari za kupata ujauzito. Siku za kupata ujauzito sio siku hatari, yani yai limepevuka, na yai likipevuka linaweza likakaa siku 3 mbele, linakuwa lipo zima kabisa.